Nandi, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko buheri wa afya, niko good kabisa.
Simba Sports Club leo kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup ameondoka na goli 3 dhidi ya TMA. Kwenu mmeipokeaje washabiki?
Tumeipokea vizuri kwa sababu sisi kila mchezo kwetu kama fainali. Tumepanga kikosi ambaye kile ambaye kinakaaga nje leo kimeenda kutupa goli 3 safi, na wale wa first 11 waliingia wachache sana, kile asilimia kubwa hawa ni wachezaji ambaye wanatokea bench kuja kukaba nafasi kama kuna mapungufu pale kwenye ile first 11. Simba tumesajili wachezaji, hatujasajili mapanchi begi.
Hii ndo maana ya kikosi kipana.
Wao wenzetu wamesajili mapanchi begi, lakini sisi tumesajili wachezaji. Panchi begi si unalijua ile la kufanya mazoezi mabondia. Wao wamesajili yale. Sisi tumesajili wachezaji.
Lakini wanasemaje? Mmewakimbia kisa mlikuwa mna injury ya Pin-Pin Camara pamoja na Che Malone Fondoh.
Sisi hatunaga ushamba huo. Hatujawahi kuikimbia timu yoyote duniani, sio Tanzania tu. Sawa eh? Hatujawahi kukimbia, tushawahi kucheza na Sevilla hapo. Sevilla anatufunga goli 5-4, lakini ile mechi sisi tulikuwa tunashinda ile. Tulikuwa tunashinda mpaka goli 7. Lakini kocha kaona wale wazungu wenzake wanaenda kuzalilika, akawatoa wale wachezaji wa kikosi cha kwanza, akawaingia kina Adamu Salamba wameenda kuomba viatu. Ndipo walivyorudisha zile goli na kupata matokeo. Lakini hatuwezi kumuogopa Kiamba Mkumbe, anakaa kwenye mabwawa mpaka sasa hivi bingwa, lakini ubingwa wake uko kwenye mboga mboga kule mchicha na matembele. Lakini sisi tumeshika nafasi ya tatu, tunaendelea kuiheshimisha kule bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Tunawaogopaje wako kama bwawani? Tunaanzaje? Eti wachezaji wawili ndio tufanye Simba tusicheze? Tumecheza na Coast kule, kuna Kamala. Alikuwepo Che Malone Fondoh, alikuwepo Kapombe, alikuwepo Zimbwe Junior, lakini no problem. Wamepanga wachezaji wa kikosi kinachofuata, tumeenda kupata matokeo. Hiyo ndo maana ya ubaya ubwela. Sasa tumeonyesha yao, tumeonyesha huu ni ubaya ubaya yani. Yaani mechi ile ni ubaya ubaya, sio ubaya ubwela, ile ni ubaya ubaya. Na wamesema tucheze, tucheze, watacheza tu. Ikipangwa tarehe watacheza tu.
Cheza mnani?
Wasicheze na mamlaka gani kugoma kucheza? So wanaruka mageti kila siku, eti Simba wanasema oh, wanavunja kanuni. Wao si ndio wanaongoza kuvunja kanuni? Kuna kanuni gani inaongoza kuruka mageti? Si kila siku wanaruka mageti kule. Ile kanuni namba ngapi ya kuruka mageti?
Kumbe wao wanaruka.
Ambaye wanaruka kila siku, hata hiyo juzi wamepita geti la uani. Yaani ndo kanuni yao. Alafu wanajifanya oh, Simba anaongoza kukeuka kanuni, wakati wao ndo namba moja kwa kukeuka. Kila siku wanaruka mageti.
Wenyewe ndio walikuwa wenyeji.
Hiyo kanuni namba ngapi? Mwaka huu watu wamepeleka maoni yao kule, nataka pointi 3, wamegoma ili walipe faini. So walilipa milioni 11 pale kuruka geti mechi ya Simba na wao ile ya tarehe 19. Yaani wao lazima wapite mlango wa uani. Wewe ndio mwenyeji, kwa nini unapenda uani? Huko uani kuna nini?
Kwanza anataka pointi za mezani. Unajua hilo kwamba mtani wako anataka pointi za mezani.
Ndio ukitaka kujua hiki kikundi cha wahuni. Sheria ya mpira wa miguu duniani kote, huwezi kupewa pointi kama uliingia uwanjani waamuzi wasimamizi wa mchezo hawapo. Wakati wanafanya mazoezi kulikuwa na mwamuzi gani? Au mwamuzi alikuwa engineer?
Hakuwepo mwangu.
Au mwamuzi alikuwa mzee mpili? Si angewapa pointi 3. Sheria ya mchezo pointi 3 zinatoka siku ile ya mchezo. Muda ukishapita timu moja haijaingia, pointi 3 na magoli 3 walipewa.
Hawakupewa.
Sasa wanazisubiri meza gani? Labda meza ya chips hiyo.
Labda wataenda mbele zaidi, waende kasi.
Hiyo labda meza ya chips. Sio meza ambayo inahusiana na mpira wa miguu. Meza ya chips watapata pointi 3. Lakini kwa mechi ambayo inahusiana na mpira wa miguu hawezi kupata pointi 3. Hiyo ni never. Wao wasubiri tarehe itapangwa na lungu watapigwa na timu wataleta tu uwanjani.
Waliwafuata paka Mo Arena.
Ile ni zuga kwa zuga mashabiki wao. Watu washatumia gharama kubwa babu. Watu washapata hasara. Watu wameandaa vitu vya futari pale, wamekopa hasa, wanalipaje? Kwa hiyo ile ni zuga. Lakini tuwaambie tu wakalipe hela za watu. Kwa sababu wao ndio wameweka mabaunsa pale, Simba sifanye mazoezi. Eti wanakwambia Simba ameenda na mbuzi, kuna machinjio pale. Yaani Simba aende na mambuzi pale kuna machinjio. Haya, Simba amekuja na gari lingine na mbuzi. Zuia gari hilo, lile gari la wachezaji na benchi la ufundi liruhusu likafanya mazoezi. Hilo gari lenye mbuzi pelekeni lock up. Tungeona kuna kitu kiliendelea hicho. Kwa hiyo wanatengeneza story kwa sababu wao ni watu wa kutengeneza story, wanaendelea kutengeneza story. Sasa tuwaambie, mamlaka piga lungu wa watu na mechi panga tarehe nyingine nao watacheza tu. Mzee Mpili sana anasema hatuchezi, atacheza tu.
Atacheza.
Atacheza tu.
Nandi, unaiona nafasi ipi kwa Simba Sports Club kwenye NBC Premier League?
Simba bingwa.
Simba bingwa pale pale.
Yaani hichi kinachoendelea chote hichi. Sawa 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 na mwanadamu akiwa kwenye sakatul mauti. Muda ukifika, yaani kuna dalili nyingi atazionyesha. Kama alikuwa muuaji atasema nimemuua Joni, nimemuua Shabani, nimemuua Juma, nimemuua Bakari kabla hajafa. Malipo hapa hapa kule unaenda kuhesabiwa tu. Ya.
Malipo ni hapa hapa.
Malipo hapa hapa kule kuhesabiwa tu.
Huku kwenye CRDB unaiona nafasi gani ya Simba?
Makombe yote yetu msimu huu. Hatuachi hata hili.
Amwache hata moja.
Yote Simba Sports. Yote unyamani. Yaani hao watapigana msimu huu. Yaani jeshi la polisi likae makini sana. Inawezekana wakatoroka jengo lao. Yaani mpaka kwenda kule Bunju wamesahau. Walikuwa wanaenda Bagamoyo kwa babu yao kumuuliza vipi, mbona mechi imegairishwa inakuaje?
Kumbe ile safari haikuwa ya Bunju.
Safari ya Bagamoyo ile. Yaani wamepotea kwenda Bagamoyo wametokea Bunju. Sasa kwani malengo yao kwenda kule?
Ilikuwa sio kule.
Wale washalewa. Yaani wale sawa sawa na mzee ambaye akishafikisha miaka 90 kwenda mbele, akili inarudi nyuma. Yaani ukimuuliza moja jumlisha moja anakuambia 10. Na kati kasoma shuleni na degree anayo, akikumuuliza moja jumlisha moja anakuambia 10. Maana yake akili inarudi utotoni.
Anakuambia Nandi, shukrani sana.
Asante sana.